Yes, karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Ni mara baada ya klabu ya Young Africa kumtangaza HAFIZ WONTAH KONKONI kuwa nyota mpya ndani ya kikosi cha Young Africa, akija kuchukua jezi nambari 9 Fiston Kalala Mayele ambaye ameuzwa kwenda Misri. Gharib Mzinga amesema msimu uliopita wa ligi kuu ya Ghana alifunga mabao 15 na asisti 3 akishika nafasi ya pili nyuma ya Abednego Tentei bao 27. Wonta amefunga pia bao 11 na asisti 4 kwenye michuano ya chama cha soka FA. Jumla amemaliza msimu na mabao 26 na asisti 7. Mbali na soka, HAFIZ WONTAH KONKONI ana taaluma ya ualimu. Alisomea kwao Ghana, mmoja wa wachezaji bora wa ndani kwenye taifa la Ghana. Miaka 23, ila kumbukumbu nzuri kwake ni msimu 2018 wa GPL Ghana Premier League, michezo 8 magoli 12, wakati ligi inavunjwa kutokana na kazi kubwa ya rushwa. Wonta mbali na yote, mara kwa mara amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha Ghana Black Stars, lakini kupata nafasi ya kucheza ndiyo ntinti. Pengine mtu anayemfahamu zaidi hapa Bongo ni Emmanuel Asante Wanamungu, ambaye kwa sasa kwa pamoja waliwahi kucheza kikosi cha Bencham United ya Ghana mwaka 2019 2020. Karibu sana Kontawa Konkmaster. Ni uchambuzi wa Gharib Mzinga, mchambuzi na mtangazaji wa Azam TV, lakini pia ni mwandishi wa makala mbalimbali za kimichezo, ikiwa amebobea sana katika soka la bara la Afrika, kwa maana East Africa, West Africa yote, lakini pia bila kusahau Tanzania. Je, nini maoni yako kuhusu hiki ambacho amekisema? Aliwahi kuwa mfungaji bora, lakini wakati huo ligi ikikumbwa na kadhia ya rushwa. HAFIZ WONTAH KONKONI akicheza michezo 8 na kufunga bao 12.